Waswahili na kuiteni huku tena, mambo yamepamba moto huko mitandaoni. Hii ni baada ya Baba Levo kuingilia kati kwenye sakata la Ibraah na Konde Gang. Baada ya kujibizana katika mitandao ya kijamii huko kwenye Instagram kupitia Insta story. Sasa Baba Levo ameingilia bwana hili jambo na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram pia, akiandika maneno haya na nukuu kama alivyoandika, alafu tutakuja hapa kwa ajili ya kutanabai mimi na wewe Mswahili mwenzangu. Baba Levo ameandika hivi, anasema wewe Kirambage, wewe Kirandage, embu fikiria mtu umetoka naye mkoa mmoja, umesema unamsaidia alafu anakuomba hela ya kodi, unamwambia aje chumbani. Kaweka emoji za kucheka pale. Ulitaka umchane mdogo wako? Mademu wote ulionao bado ulitaka kumwingilia homeboy wako? Halafu hapa kwenye caption ameandika dogo amepitia magumu sana. So haya ni maneno ya kwake Baba Levo ambaye akimwambia Harmonize kwamba kile ambacho kilichoongelewa na Ibraah, kwamba Ibraah alizungumza kwamba pale ambapo unataka nikose pesa kabisa ili nirudi kwako niombe pango, niombe hela ya kodi, alafu uniite chumbani kwako na kuniomba mazingira na nini vitu kama hivyo. Sasa Baba Levo haya ameingia upande mmoja zaidi kwamba yuko upande wa Ibraah, na inaonekana dhahiri shahiri kwamba Baba Levo kasadiki yale ambayo Ibraah kayazungumza, kayaandika Ibraah, kwa hiyo Baba Levo kasadiki na ameonyesha hilo baada ya kuandika caption hapo chini akisema kwamba dogo amepitia mambo mengi sana. Sasa sakata hili bado linaendelea kushika kasi huko mitandao na kuwagawa watu katika makundi mawili. Kuna wengine ambao wako upande wa Konde, I mean Harmonize, lakini wengine wako upande wa Ibraah. Kwamba kuna wengine wanamshutumu Harmonize kwamba kwa nini anamvutia chumbani Ibraah, lakini kuna wengine wako upande wa Harmonize kwamba Ibraah kuna mtu ama kuna watu wako nyuma yake ambao wanamtia ujinga na kumtaka aongee mambo yasiyofaa kumchafua Harmonize. So mpaka sasa hivi bado hatujafahamu hasa yupi ni mkweli na yupi ni muongo. Lakini pia vile vile jamani, huko kwenye mitandao ya kijamii bado watu wanazidi kuongea au kutoa mawazo yao. Sasa Idris Sultan kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameandika jamani, na kusema hivi, na nukuu kama alivyoandika, anasema summary kwa wale wasio na muda, Harmonize na Ibraah wapo ofisi moja, wanapishana kwenye ngazi. Ibraah ni aje bro? Harmonize fresh gang gang. Dakika 6 baadaye Ibraah ameshika simu, yupo Insta anaposti. Unajua bro Konde, tumepishana hapo kwenye ngazi, hujanipa nafasi ya kukuambia la moyoni. Ila Harmonize amejibu Insta, tatizo we unaongea polepole halafu unachanganya R na L, mimi nipo bombo clat, ni kama unanikata, ila akitokea mtu mwenye hela zaidi anayeweza kusikiliza unavyoongea atanipa 1B to see doctor. Sijui umemwelewa hapo Idris Sultani. Idris Sultani kuna namna hapa ameweza kuandika katika falsafa haya mambo, ameweza kuandika katika falsafa na kwa kuwa mimi mwenyewe hapo bado natafakari hapo Idris Sultani anamaanisha nini, lakini kiukweli ukiangalia kwamba hawa watu wako ofisi moja, Harmonize na Ibraah, lakini kwa nini wasikae na kuzungumza? Maana yake ni kwamba kwa nini wasikae? Kama nitakuwa nimeng'amua vizuri alichokuwa nakizungumza hapa Idris Sultan, kwamba hawa watu wai wasikae pamoja na kuweza kutatua matatizo yao, lakini wameyaleta huku mitandaoni na watu wote sasa tunafahamu au tunaona kila kitu au uozo wote ambao upo ndani ya lebo yao. So ni jambo ambalo kimsingi ukijaribu kukaa na kutanabai unaona kabisa kwamba kuna shida. Haiwezekani kwamba muingie mitandaoni wai mlitakiwa mnaweza au mlikuwa mna uwezo wa kumaliza huko katika headquarter yenu ya Konde Boy, I mean Konde Gang headquarter huko. Sawa, lakini naingia moja kwa moja kwenye comments ambazo katika hii post ya Idris Sultan, nione mawazo ya watu wengine wanafikiria nini hasa katika hili ambalo linazungumziwa. Huyu anaitwa Vistovic anasema kwenye maisha usimlaumu mwanamke, usimwamini mwanamke na Harmonize. Jamani.
Inamaanisha kwamba ni kama Ibraah alimwamini sana Harmonize, lakini Harmonize sio wa kuaminika, anaweza kubadilika muda wowote. Ni kama vile ambavyo alivyojibu, alivyoandika pale kwenye mwishoni hapa kwenye hiyo post ya Idris kwamba niko Bombo Club, kama kuna mtu anataka namna gani basi alipe bilioni 1. Sawa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alimbadilikia Ibraah kwa maana hiyo. Lakini huyu anaitwa Shidis anasema nilikuwa nasubiria hapa, ilibaki kidogo nikupigie nikuulize vipi mtanange huoni huko? Idris ka reply hapo kacheka kama nini yani. Sasa huyu anaitwa Miss Rain anasema Ibraah aache utoto bana, asitake huruma za watu kwani kwa kuchafua wengine anaboa bana. Si nilikwambieni kwamba kuna watu huku wako upande wa Harmonize, wengine wako upande wa Ibraah. Kama huyu anamtetea Harmonize kwamba Ibraah aache utoto wa kutaka kutetewa ama kuonewa huruma. Huyu anaitwa Chona anasema wewe sasa ndo umenyoosha maelezo. Idris ka reply hapa anasema yani jambo simple kabisa yani. Umeelewa bwana? Sasa hapa Chona ni kama design kama alikuwa haelewi kile ambacho Idris kakiandika, lakini Idris mwenyewe ka reply hapa akasema bwana jambo ni simple kabisa, linajulikana, linaeleweka. Huyu mwingine anaitwa Belt Trend TZ anasema ili mradi tuvurugwe tu. Kiukweli hapo Idris umejaribu kutuvuruga kwa sababu umeongea kifalsafa na pengine kama mtu huna D mbili hauwezi kuelewa kitu ambacho kinachoendelea. Lakini huyu mwingine anaitwa Rajun anasema Ibraah inabidi aende na hashtag. Alafu hashtag kaiweka pale siliwi. Haki ya Mungu. Ndo yale aliyosema mwenyewe Ibraah kwamba yeye ni msela haliwi. Sasa huyu jamaa akatoa hashtag pale sema siliwi. Umeelewa? So huyu anaitwa Lizzy Prudence anasema Mungu awasaidie wasiendelee kurushiana maneno ya uvunguni mitandaoni na vile na wapenda wote. Sasa huyu ni kipenzi cha wote. Anasema huyu anaitwa Masistimu anasema mambo ya usunga haya mafuta mafuta. Mambo ya usunga haya mafuta mafuta. So jamani, mambo ni mengi huko mitandaoni, watu wanajaribu kuongea, kila mtu anaongea la kwake, lakini kiukweli tunasubiri hili jambo. Sijui ni nani ambaye atakasimama kama refa hapo katikati ili hili jambo liishe, kwa sababu the way wanavyozidi kujibizana haileti picha nzuri kwa kweli katika jamii na nini, kujibizana maneno wakati nyinyi mnaweza mkakaa, mmeishi kama brothers, mmeishi kama ndugu siku zote, lakini sasa kwa nini inashindikana kukaa na kuyazungumza hayo? Mkae na muyazungumze huku mtandaoni. Mambo yanakuwa mengi kweli kweli, na sisi tunashindwa kukaa upande gani, hatujui tukae upande gani, watu ambao tunataka tusimame katika haki. Mimi sina la ziada jamani. Mimi naitwa Mswahilina. Ukitaka kuendelea kupata habari zetu basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini hapo. Weka.